Yes, bwana, wengi wetu tunafahamu kuhusiana na makazi ambayo Roma sasa hivi anaishi. Roma hayuko Bongo, Roma yuko huko duniani kwa maana ya USA, America. Sasa unajua Roma bana ameamua kushare experience ya watu wa huko kwa namna ambavyo wanatujua Watanzania, lakini kwa namna ambavyo watu hawa wanaishi, au sio? Sasa Roma bana amefunguka kupitia peji yake ya Twitter na kutuaddress kuhusiana na Wamarekani kutoijua Tanzania. Sasa katika peji yake hiyo ameweza kutuaddress na kusema kwamba wana wa huko ukiwaambia unatoka Tanzania wengi wao hawaijui. Sio kwa ubaya, mimi nikishawaka na wadanganya na waambiaga natoka Zanzibar. Na kuwa sijasaliti sana uzalendo. At least wengi zenji wanapasikia sikiaga. Amini kwamba true story sio meme hii. Aliweza kumaliza hivyo katika peji yake ya Twitter. Sasa Roma ametoa address kuhusiana na huko kwamba watu wa Marekani wanaijua sana Zanzibari kuliko Tanzania. Sijui ni kwa nini, pengine labda ya fukwe ambazo unajua wazungu wanapenda sehemu kama hizo za kutulia na vitu kama hivyo, ama Zanzibar wanaitangaza sana nchi yao, au sio? Sasa Roma ameamua kushare na sisi experience watu ambavyo wanaizungumzia nchi yetu ya Tanzania na kusema watu wa kule huwa hawaijui kabisa nchi ya Tanzania. Wanajua labda pengine ama wanasikiaga kuhusiana na Zanzibari na vitu kama hivyo. Hata yeye akishalewa akishakuaga na vitu kichwani, kitu ambacho kinamjia haraka haraka ni kuikana kidogo Tanganyika, au sio, na kurukia upande mwingine ambao tunajua sisi ni Watanzania wote, Zanzibari na huku kwetu Tanzania bara wote sisi ni Watanzania. Lakini Roma huwa anakwambia bana, yeye huwa ni Mzanzibari akiwa na watu wake ambao huwa wanapiga piga story na kukutana katika machimbo tofauti tofauti ya kiburudani, au sio? Lakini kwenye comments naona kuna mtu alikuja kureply akasema sasa Wamarekani wanajua nini zaidi ya Roma akaja kujibu kwamba Watanzania wanajua nini kaka? Ni kama Roma amewakataa Wabongo hivi. Ukiangalia katika comments sasa zilizopita utakuja kuona kuna watu wakiendelea kumbeza Roma kutokana na hiki ambacho amekiaddress kwamba mbona Roma anaikataa nchi yake, kuna kitu gani ambacho kimefanya mpaka haya yote ya happen. Unafikiri nini ama ni sababu gani ya Roma kufanya kitu kama hiki, kutu address kuhusiana na hiki, ama kwa nini yeye anasema kwamba ni Mzanzibari akishakuaga vitu, kwa nini asiseme tu ni Mtanzania? Niwekee comment yako hapo tushare na wewe kuhusiana na hiki. Na mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.